Scripture is Romans chapter 8, verses 12 through 16, which reads, So then, brethren, we are under obligation, not to the flesh, to live according to the flesh.
Maandiko yetu ni Warumi 8 mstari wa 12 mpaka 16. Inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwili tuishi kufuatana na mambo ya mwili, kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
For if you are living according to the flesh, you must die. But if by the Spirit you are putting to death the deeds of the body, you will live. For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received a spirit of slavery, leading to fear again, but you have received a spirit of adoption as sons, by which we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba.
The Spirit himself testifies with our spirit that we are children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ, GCN TV viewers, Manmin TV viewers,
Ndugu zangu, dada zangu ni katika Kristo na watazamaji wetu kwenye GCN TV na Manmin TV, kulikuwa na mshirika mmoja aliyeshuhudia hivi.
there was a believer who once gave testimony like this. The bus she had been waiting for finally came, but she suddenly felt a strong feeling that urged her not to get on the bus.
Alikuwa anangojea basi na ile basi ikafika, lakini mara akasikia himizo tu sana kwamba asiingie ile gari, na kama atapanda hiyo gari itabidi angoje mpaka gari ya pili ije.
If she didn't take the bus, she would have had to wait until the next bus comes. But she didn't take that one.
Lakini ya hakupanda hii ya kwanza, alingoja basi ya pili akaingia.
So she got on the next bus. Later, she saw that the previous bus had been involved in a big traffic accident.
Kidogo baadaye akuta kwamba ile basi alikuwa panda ya kwanza imefanya ajali.
It was the urging of the Holy Spirit.
Lilikuwa ni himizo la Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the Spirit of God.
Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu,
The Holy Spirit knew what would happen to the first bus and urged his beloved child not to get on it, thereby saving her from a great danger.
na Roho Mtakatifu anajua kitakachofanyika kwa basi ile ya kwanza, na huyu mtoto mpendwa akahimizwa basi asiingie, akaokolewa kwa hatari kubwa ile.
I believe you experience such things often.
Ninaamini ya kwamba umeshapatana na jambo kama hilo maishani, na sasa hivi napata ushuhuda huu ambao unatoka Jeju Island.
But just now, got a testimony letter from the Jeju Island. Well, this is the testimony of Sister Grace Kim in Jeju Manmin Church.
Ni ushuhuda wa Dada Grace Kim wa Jeju Manmin Church.
Last Friday, there was a big traffic accident on my way to school, but I was protected in the space of the shepherd.
Friday iliyopita kulifanyika ajali kubwa nikienda shuleni, lakini Mungu alinilinda kwa nafasi ya mchungaji wetu.
So now I'm writing to you.
Ndio maana naandika ushuhuda huu.
I always take the number 36 bus on my way to school.
Huwa nachukua gari namba 36 nikienda shuleni.
That day, the bus came, but strangely, I didn't want to get on the bus at the moment.
Hiyo siku gari ilikuja, lakini sikujisikia kupanda hiyo gari saa ile.
So I let it go.
Nikaacha ipite.
And then I took another bus and got to school.
Nikangoja gari nyingine, nikapanda kwenda shuleni.
A surprising news was waiting for me when I got to school.
La kushangaza ni habari ziliningojea nikifika shuleni kwamba ile gari nilikosa kupanda iligongana mbele kwa mbele na gari nyingine, na hiyo gari ilianguka.
The bus I let go of collided head-on with a bus coming from the opposite direction, and the bus was turned over. Due to this accident, 22 persons were seriously and slightly injured, and several classmates in the bus went to the hospital.
Sababu hiyo watu 22 walipata majeraha madogo madogo na makubwa makubwa, na wanafunzi wenzangu walipelekwa hospitali waliokuwa ndani ile gari.
That's the bus I always take.
Ndio ile gari ambayo napandanga kila siku kwenda shuleni, wala sijui kwa nini hiyo siku nikaamua siipandi, nipande gari ya pili.
I didn't know why I didn't feel like not getting on the bus at the moment. It tricked me. Well, in today's message, you're going to understand.
Na inakaa katika ujumbe wa leo utaelewa ni kwa nini ulikosa kupanda hiyo gari.
Is this the urge of the Holy Spirit?
Anauliza kama je, lilikuwa ni himizo la Roho Mtakatifu?
I didn't know this is the grace of God, which protected me in the space of the shepherd.
Najua hii ni kazi ya Mungu iliyonilinda kwa maana niko wa mchungaji.
I'm really thankful for it. Yes, she heard the voice of the Holy Spirit, and she was guided by the Holy Spirit.
Ndugu zanguni, huyu dada alisikia mwongozo wa Roho Mtakatifu na akaelekezwa naye, na ndiyo sababu alitii.
And so, she obeyed, just as the Holy Spirit urged her.
Na kama vile Roho Mtakatifu alivyomhimiza ndivyo alifanya.
If she got on the bus, not obeying the voice and guidance of the Holy Spirit, then she also might have gotten into the great accident.
Kama angepanda gari hiyo apuuze sauti ya Roho Mtakatifu, angejipata kwenye ajali ile na labda majeraha.
The Holy Spirit is continually helping God's children in amazing and delicately subtle ways.
Roho Mtakatifu huendelea kusaidia watoto wa Mungu kwa namna ya ajabu na namna nzuri sana.
He protects them and leads them to prosperity.
Anawalinda na kuwaongoza ndio kwamba wakastawi, na anaongoza watumishi wa Mungu ndio kwamba waweze kutimiza makusudi ya Mungu vizuri.
He guides the workers of God so that the providence of God can be fulfilled. The 1 Corinthians 2:11 says, Or who among men knows the thoughts of a man except the spirit of man which is in him?
Wakorintho wa kwanza 2:11 inasema, maana ni nani katika binadamu ajuaye ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Even so, the thoughts of God no one knows except the Spirit of God.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna fahamuye ila Roho wa Mungu.
No one can know a person's thoughts except that person's spirit.
Umesikia? Hamna mtu ajuaye mawazo ya mwanadamu ila roho ya yule binadamu. Kwa hivyo ni vizuri utimize kuwa mtu wa roho.
So you have to be a man of spirit. If you are a man of flesh, you cannot even read your own thoughts.
Ukiwa mtu wa mwili hauwezi ukajua hata mawazo yako ni gani.
And see, if you make up your mind, do you get it done by all means?
Lakini ukaamua, kitu kama ukiamua unatendanga vile.
I mean, if you can act up to your resolution, you can succeed.
Kama utaweza kutenda kulingana na makusudi yako
Because a man of spirit can act up to his resolution, he can succeed.
itakuwa vizuri. Mtu wa roho anaweza ile, ndio maana yeye hufanikiwa.
That's why the impossible becomes possible, and the possible becomes even better.
Na ndio inakuwa mambo ya hawawezekani yanawezekana na ya kuwezekana yanafanikiwa zaidi.
But a man of flesh are not so.
Lakini mtu wa mwili hawezi.
Say a man of flesh make up his mind, I will do this tomorrow.
Mtu wa mwili anakusudia jambo fulani, kesho anafanya hivi na hivi, anafikiria kwamba atatenda ile kesho.
At that point, he thinks he can do that tomorrow. But when tomorrow comes, he cannot do that.
Hiyo kesho ikifika anashindwa kuitenda ile, na hajui mawazo yake kama yamedanganya.
And he doesn't even know his own thought. This is the man of flesh.
Ndivyo ya mtu wa mwili.
However, A man of spirit does know.
Lakini Mtu aliye wa roho anatambua, akishakusudia jambo fulani analitimiza.
Once he makes up and once he makes a promise, he can make it. So no one can know a person's thoughts except that person's spirit.
Hivyo hamna mtu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya yule binadamu ndani yake.
Only spirit knows. Only a man of spirit knows.
Mtu wa roho ndiye anaweza akatambua yake.
Likewise, no one can know God's thoughts except God's own spirit.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu.
Many people say spirit is willing, right?
Watu wengi husema roho inataka. Roho inataka.
Spirit is willing. It means that they are a man of flesh.
Inamaanisha yeye ni mtu wa tabia za mwili.
If a man of spirit is willing, he can get it done.
Mtu wa roho akitaka anatenda, anatimiza.
Men do not know about the things that are to come.
Ujue watu hawajui mambo yatakayokuja baadaye, lakini Roho Mtakatifu akakuelekeza ndani ya roho yako, utatangulia kujua na utajitayarisha.
But if the Holy Spirit moves our spirits, we can gain foresight and we can be ready for it. Also, only the Holy Spirit, the Spirit of God, knows the will of God.
Tena ni Roho Mtakatifu pekee ambaye ni Roho wa Mungu anajua mapenzi ya Mungu.
If we are able to hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit, our lives can overflow with blessing.
Ukaweza kusikia sauti yake na kupata mwongozo wake, maisha yako na yetu yatajawa na baraka, na tutaweza kutimiza kazi ya ufalme wa Mungu kwa ukubwa zaidi tukiwa watendakazi wa Mungu.
We can also accomplish the kingdom of God greatly as God's workers. This is the second session on the voice and guidance of the Holy Spirit.
Hiki ni kipindi cha pili katika mafundisho ya sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
I pray in the name of the Lord that you may keep the message in mind and be able to hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit.
Ombi langu katika jina la Bwana ni kwamba ukaweze kushika ujumbe huu kwa nguvu moyoni, ndio ukasikie sauti na kuongozwa naye Roho Mtakatifu. Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, hebu tuangalie kwa ufupi mambo tulisoma kipindi kilichopita.
Dear brothers and sisters in Christ, let's briefly review the contents of the last session. It's very natural for God's children to communicate with God.
Tulisema ni kawaida sana kwa watoto wa Mungu kuwasiliana na Mungu, na wale ambao wanaweza kuwasiliana na Mungu wanafanikiwa na kubarikiwa sana, na lolote watendalo Mungu anawaongoza ndio kwamba wakaweze kutenda kwa namna iliyo nzuri kabisa.
Those who do so can go the way of prosperity and blessings. Whatever they do, God leads them to take the best possible course of action. Therefore, they will have peace at home and in places of work.
Kwa hivyo huyu mtu atakuwa na amani nyumbani, atakuwa na amani mahali anafanya kazi, maisha yake yatakuwa amebarikiwa.
Their lives will be blessed. Also, those who communicate with God can fulfill their duties well and bear fruit.
Na ujue wale wanaowasiliana na Mungu wanatimiza utendaji kazi wao vizuri na kuzaa matunda yastahilio.
The ways of communicating with God are hearing the voice of God the Father, that of the Lord, or that of angels.
Namna za kuwasiliana na Mungu ni kama vile kusikia sauti ya Mungu Baba, ama ile ya Bwana Yesu, ama ya malaika. Lakini hizi si za kawaida kwa waumini wengi ati wasikie sauti zao.
But it's not very common for the most believers to hear such voices. If you say, I heard God's voice, I heard the Lord's voice, then pretty much you're liars.
Unajua, ukasema ulisikia sauti ya Mungu, ulisikia sauti ya Bwana, inawezekana pakubwa unadanganya.
And trials will be following you for it.
Majaribio yatakufuata juu ya hiyo, mambo ambayo yataibisha Mungu yatakuwa yanafanyika maishani mwako juu umelitumia jina la Bwana vibaya.
Things that will disgrace God will surely occur. Because you call the name of God in vain, Satan works in a way that things will finally go the way to disgrace God.
Shetani atafanya kazi ndio kwamba wewe uende ukamwaibishe Mungu, atakuingizia matendo yale.
God's voice or Lord's voice is given only to very special occasions to fulfill God's providence to chosen man of God.
Sauti ya Mungu, sauti ya Bwana inakujanga kwa hali maalum kutimiza makusudi ya Mungu kwa watu wateule kwa kazi fulani.
It's not just given to anyone.
Haiko ati sauti ya kila siku kila mtu.
Read the Bible.
Soma Biblia uone waliosikia sauti ya Mungu.
Who heard God's voice? It was given to fulfill God's providence.
Ilikuwa inatimiza makusudi ya Mungu.
See, it was given to a prophet to realize him and fulfill God's providence even through a donkey.
Angalia, ilipewa nabii fulani akatimize jambo fulani la Mungu, hata punda akaongea.
You have nothing to do with God's providence, and you can hear God's voice?
Wewe hauko kwenye mapenzi ya Mungu, utasikia sauti yake ya nini?
There is no such a thing.
Kuna kitu kama hiyo.
So you must not call the name of God in vain.
Usije ukalitaja jina la Bwana ovyo ovyo, maana ukifanya hivyo utapata shida juu ya hiyo mchezo.
If you do so, you will definitely suffer for it when the time comes.
Wakati ukifika utajipata kwa shida.
The most common method of communicating with God is through the Holy Spirit.
Kawaida ya kuwasiliana na Mungu mara nyingi na kuanga ni kwa namna ya Roho Mtakatifu.
In other words, it is to hear the voice or receive the guidance of the Holy Spirit.
Yaani ni kuwasiliana na Mungu sana kujanga wakati unasikia sauti ya Roho Mtakatifu na kupata mwongozo wake.
The voice and guidance of the Holy Spirit do not come from the outside, but from inside.
Sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu hazitoki nje, ziko ndani.
In other words, from within the heart.
Yaani ni jambo liko moyoni mwako. Kwa sababu sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu zinapeanwa na Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu anakaa moyoni mwetu.
It's because the voice and guidance of the Holy Spirit are given by the Holy Spirit who dwells in our heart. Now, let me explain how the Holy Spirit's voice is heard and what it is to receive the urging and guidance of the Holy Spirit.
Sasa acha nieleze kwa jinsi ile sauti ya Roho Mtakatifu inasikika, na tukisema kushauriwa na Roho Mtakatifu ama kuongozwa naye inamaanisha nini?
First, how is the voice of the Holy Spirit heard?
Kwanza, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ni aje?
There are two main categories.
Kuna aina mbili hapa za kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
First case is the situation of the Holy Spirit reminding us of the Word of God we had previously learned.
Hali ya kwanza ni ile ambayo Roho Mtakatifu anakukumbusha maneno ya Mungu ambayo ulifundishwa hapo awali.
In John 14, verse 26, Jesus said to the disciples that the Holy Spirit would bring to their remembrance all that he said to them.
Yohana 14 mstari wa 26 inasema, Yesu aliongea na wanafunzi wake akawaambia, Roho Mtakatifu atawakumbusha yale yote aliyowaambia.
Our Lord Jesus taught his disciples for 3 years.
Bwana wetu Yesu aliambia wanafunzi wake na aliwafundisha kwa miaka 3, kisha baadaye akarudi mbinguni.
Then he ascended into heaven. And then another helper came and reminded them of what they were taught by the Lord Jesus.
Alafu msaidizi mwingine akaja kuwakumbusha yale yote ambao walifundishwa na Bwana Yesu.
John 16:13 says, "But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth."
Yohana 16 mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote.
All the words of God in the Bible, the words of the Lord, are the truth.
Maneno yote ya Mungu kwenye Biblia na maneno ya Bwana ndiyo kweli. Kwa mfano, mtu amekuja ametaka umfanyie jambo fulani lakini na kumnufaisha yeye.
For example, suppose somebody makes an unreasonable demand of you for his own benefit. At this moment, you are reminded of the word of God telling you to give when asked, to give, and to love even your enemies, and that one who serves is great.
Pale unaweza ukakumbushwa neno la Mungu linalokuambia upeane ukihitajika. Neno likwambialo penda hata adui yako. Neno likwambialo atumikaye ndiye mkuu, utakumbushwa hilo neno.
You are reminded of the contents of the sermon too.
Unakumbushwa mambo fulani ya mahubiri vile vile.
This is the voice of the Holy Spirit.
Hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu, na sio vigumu kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
It's not something difficult to hear this. So there are two things that I've always been emphasizing for the last 10 years, and each year.
Hivyo kuna mambo mawili sana nimekuwa nikiwasisitizia kwa miaka 10 na kila mwaka kila mwaka.
Memorize at least one Bible verse a day and read at least one Bible chapter a day.
Lazima usome mstari wa Biblia kwa siku na usome chapter moja, angalau chapter moja kwa siku.
That's because if you don't read the Word of God and therefore it is not stored in your brain, you cannot hear the voice of the Holy Spirit.
Sababu usiposoma neno la Mungu hautakuwa na akiba ya neno moyoni, na Roho Mtakatifu ongea kwa neno la Mungu na hautakuwa na cha kuongeleshwa nacho.
The Holy Spirit helps you think of the Word of God, but there is nothing to think of in you if you don't memorize Bible verses
Roho Mtakatifu kusaidia kwa laini ya maneno ya Mungu. Sasa kama kuna maneno ya Mungu ndani yako, hujamemorize vifungu vya Biblia, atakuongelesha aje?
and if you don't read the Bible.
Kama usomi Biblia atakuongelesha aje?
I'm not telling you to put plenty of time in doing so.
Na sikwambii kwamba uweke masaa ya kusoma Biblia kando, hapana.
You don't need to set aside particular time to do that.
Hahitaji uwe na wakati fulani ndio utakuwa unasoma Biblia, hapana.
I'm saying you can memorize one Bible verse and read one Bible chapter in your time to be wasted.
Nasema unafaa angalau ujifundishe kifungu mstari wa Biblia moja na usome chapter moja Biblia kwa siku, angalau kwa siku.
You may wonder, time to be wasted?
Na unashindwa ati saa gani sasa, masaa free ni saa gani hizo?
What is it?
Kuna saa free kweli?
What are you doing in the toilet? Sitting on the toilet.
Wakati umeenda msalani unafanyanga nini?
You can memorize one Bible verse at the time, right?
Si ujikumbushe vazi ya Biblia ukiwa huko.
Just one verse.
Si ni vazi moja tu, utashindwa nayo.
And you can recall the verse you memorized in the morning or yesterday, right?
Na ujikumbushe uliosoma jana ama uliosoma asubuhi, kwani ni ngumu?
I mean, you can do it in your time to be wasted.
Namaanisha wakati ambao haufanyi kitu, si ufanye vile.
When you walk, it's the time, right?
Unatembea, unafanya nini?
When you are in the car, it's the time.
Umeketi kwa gari, unafanya nini?
You can do it in this spare time.
Unaweza ukatumia saa zako ambazo hufanyi mambo fulani, sio ati utaweka masaa fulani, wakati ambao hauna kitu ya kufanya hapa katikati.
You don't need to set aside particular time to memorize it. Use the time to be wasted.
Jikumbushe neno la Mungu.
How good it'd be if you memorize God's word in your time to be wasted.
Itakuwa vizuri sana ukijifundisha maneno ya Mungu saa kama hizo ambazo haufanyi kitu kingine, si ndio?
Don't you think? Right? So,
Kwa hivyo kama ambavyo utazidi kujiami kwa neno la Mungu na kulitafakari lile neno, ndivyo itakuwa rahisi kwako kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
the more you are armed with the word and the more you meditate on it, the easier it is for you to hear the voice of the Holy Spirit. Psalm chapter 1 says, meditate the word of God day and night.
Zaburi moja inasemaje? Utafakari neno la Bwana mchana na usiku.
Those are blessed ones because they meditate the word of God day and night.
Wafanyao hivyo ndio walibarikiwa.
So they are full of the word of God and they can hear the voice of the Holy Spirit and be guided by the Holy Spirit.
Wanaotafakari neno mchana usiku wamejazwa maneno ya Mungu, wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu, wanaongozwa na yeye. Kwa hivyo hao ndio watu ambao wamebarikiwa.
So they are blessed. This is the reason why I always say we have to read at least a chapter and memorize a verse of the Bible every day.
Na hii ndio sababu nawaambia tena, kila mara nimewaambia angalau kwa siku moja soma chapter ya Biblia na jifundishe kifungu kimoja cha Biblia.
I've been emphasizing for your good, for your blessing, and for your soul's prosperity all the time.
Hii nimesisitiza kwa ajili ya manufaa yenu na baraka zenu na kustawi kwa roho zenu. Kila wakati nawaambia ile, lakini bado hamjatii.
Still, you don't obey. So what's the use of telling the way of blessing?
Sasa kuna haja gani ya kuonesha njia za kubarikiwa kama hii mnashindwa nayo?
To hear the voice of the Holy Spirit and to be guided by the Holy Spirit.
Kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kuongozwa naye ni muhimu sana.
It's very important. It is so important.
Ni muhimu sana kwenu.
The second case of hearing the Holy Spirit's voice is when the Holy Spirit tells us something specific in our heart.
Jambo la pili la kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ni wakati Roho Mtakatifu anakuelekeza kwa jambo fulani moyoni.
He explains to us about things to come or tells us what to say and what to do.
Anakuelezea mambo yatakayokuja. Anakwambia unafaa ufanye nini na useme nini.
Luke chapter 2 verse 26 says, it had been revealed to Simon by the Holy Spirit that he would not see death before he had seen the Lord's Christ.
Luka 2:26 ikasema, naye Simoni alikuwa ameonywa kwa Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla kumwona Kristo wa Bwana.
As the Holy Spirit revealed to him, he met with the baby Jesus during his later days.
Jinsi Roho Mtakatifu alivyomfunulia, alipatana na mtoto Yesu miaka yake ya uzeeni mwisho mwisho. Na hata kama Roho Mtakatifu hakuwa ameingia mioyoni mwa watu bado, Simoni alipokea ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa mwenye haki na mtu mtauwa.
Although the Holy Spirit hadn't come in the hearts of people yet, Simon could receive the revelation of the Holy Spirit, for he was righteous and devout. High priests, priests, and Pharisees, Sadducees, and elders.
Kuna makuhani wakuu, makuhani wengine, Mafarisayo, Masadukayo na wazee walikuwa naomba kila wakati, wanasoma neno kila wakati, lakini hawakuisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
They always prayed and they read the Bible, but they couldn't hear the voice of the Holy Spirit. They couldn't be inspired by the Holy Spirit.
Hawakuweza kupata shauri la Roho Mtakatifu, hata hawakuweza kuongozwa na Roho Mtakatifu.
They couldn't be guided by the Holy Spirit. That's why they didn't recognize who Jesus is, even though he was standing right in front of them.
Ndiyo maana hawakuweza kumtambua Yesu ni nani, hata kama alisimama mbele yao hawakumtambua.
Rather, They tried to seize him to kill him.
Badala yake walijaribu kumkamata wamuue, mwisho wakamkamata na wakamsulubisha wakamuua.
They seized him and crucified him. However, this Simon received the revelation of the Holy Spirit.
Lakini Simoni alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu wakati.
So he could recognize the Messiah just by looking at the baby Jesus.
Ndiyo maana akaweza kutambua Masia kwa kuangalia yule mtoto tu Yesu.
So how amazing it was.
Inastaajabisha aje ile?
How amazing.
Ni jambo la kustaajabisha sana hilo.
This Simon was good-hearted.
Huyu Simon alikuwa mtu mwenye moyo mzuri na Mungu ndiye matumaini yake.
God is all that he hoped for. He waited for the Lord Jesus, the Messiah.
Alingojea tu Masia akuje.
He was different from many people who waited for the Messiah.
Yeye alikuwa mtu tofauti na watu wengine, hata kama walikuwa wanangojea Masia.
He was the one who loved God, who was sanctified, who had no evil, and who always prayed and fasted.
Alikuwa mmoja aliyependa Mungu, aliyetakasika, hakuwa na uovu, ambaye aliomba na akaswaumu kila wakati.
That is why he could receive the revelation of the Holy Spirit.
Ndio maana aliweza kupata funuo la Roho Mtakatifu.
It is the same today.
Ndivyo ilivyo na leo hii.
The apostles or workers of the early church also clearly heard the voice of the Holy Spirit.
Mitume na watendakazi ya Mungu zamani za kanisa la kwanza walisikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri.
Acts chapter 8 verse 29 says, Then the Spirit said to Philip, Go up and join this chariot.
Matendo 8:29, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo.
This is the voice that the Holy Spirit gave to Philip for him to preach the gospel to the Ethiopian eunuch.
Hii ndiyo sauti ambayo Roho Mtakatifu alinenea Filipo nayo, ndio kwamba akamhubiria yule kiongozi wa Ethiopia.
In the 1 Timothy chapter 4 verse 1, the Apostle Paul says the Holy Spirit revealed to him the things to come.
Timotheo wa kwanza 4:1, Paulo anasema jinsi Roho Mtakatifu alivyomfunulia mambo yatakayokuja.
It says, but the Spirit explicitly says that in later times some will fall away from the faith, paying attention to deceitful spirits and doctrines of demons.
Ikasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani wakiyafuata.
Also, the prophets and teachers of Antioch church heard the voice of the Holy Spirit instructing them what to do to spread the gospel.
Tena manabii na walimu waliokuwa kanisani Antioch walisikia sauti ya Roho Mtakatifu akiwashauria wafanye nini ndio kwamba injili ienezwe.
Acts chapter 13 verse 2 says, while they were ministering to the Lord and fasting, the Holy Spirit said, Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them.
Matendo 13:2. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
The Holy Spirit said, Dedicate Barnabas and Saul for the special work to which I have called them.
Roho Mtakatifu akasemaje? Kwamba nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Na Yesu mwenyewe alifundisha wanafunzi wake kwamba Roho Mtakatifu atanena nasi kama mtu na inabidi tumtumainie yeye Roho Mtakatifu.
Jesus taught his disciples that the Holy Spirit speaks to us as a person and that we had to rely on him. In Mark 13 verse 11, Jesus said, When they arrest you and hand you over, do not worry beforehand about what you are to say, but say whatever given you in that hour.
Marko 13 mstari wa 11, Yesu akasema, na watakapowakamata ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu.
For it is not you who speak, but it is the Holy Spirit. The Holy Spirit should be the one who speaks for you.
Roho Mtakatifu ndiye anafaa aongee ndani yako, yani badala yako.
But for most of you, it is your own thoughts, not the voice of the Holy Spirit.
Lakini kwa watu wengi, akili yako ndio inakimbianga kuongea, haungojangi sauti ya Roho Mtakatifu.
So how sad.
Inahuzunisha.
At least you are a child of God.
Inafaa ujue ushafikia kuwa mtoto wa Mungu.
And some of you are Levi workers or even pastors and teachers.
Wengine mko wafanyikazi kanisani, wengine mko wachungaji.
When they arrest you and hand you over,
Ukakamatwa, usalitiwe,
do not worry beforehand about what you are to say.
usibabaike ya mambo utakayosema pale.
Those who pray a representative prayer, who prepare for a sermon, a prayer or a sermon, or whatever, as I tell you often, why do you plan to do it by yourself?
Ambao wanafanya maombi ya representative prayer hapa mbele, mnaotayarisha mahubiri, mnaofanya maombi kanisani, nishawaambia mara nyingi, mbona unapanga utaombea hii na hii na hii?
Just let the Holy Spirit do it for you.
Acha Roho Mtakatifu aombe,
Then how can you receive the inspiration of the Holy Spirit?
na maombi yale yatakuwa ni ya Roho Mtakatifu.
In case of Pastor Sujin Lee, she delivers messages here and there all the time.
Mchungaji Sujin Lee akianza anahubiringi sana, mara nyingi anahubiri huku na kule, anaenda mara moja 1 hour, mara moja 2 hours,
Preaching 1 hour, 2 hours. There is no stop.
na hata simamisha mahubiri akitafuta ye hata ongea maneno kurudia rudia bure bure ama maneno yasiyofaa huku na kule.
There is no meaningless repetition. There is no misuse of words. For me, sometimes I make mistakes when I try to speak fast.
Mimi saa zingine huwa na sita sita nikiongea haraka.
But our pastors, I hope you can do it perfectly.
Wachungaji nataka muwe kamili.
So how can she do that?
Anawezaje enda moja kwa moja?
She armed herself with the word of God, spoke through it.
Juu ameshajiwekea akiba ya maneno moyoni, haiko kwenye akili, aliweka moyoni mwake.
Not in the brain, but in her heart. No matter how much you store up in your brain, it cannot come out at the microphone.
Na hata kama utaweka kwenye akili yako memorize aje, haitatoka pale.
So many, delivered sermons and published books and everything related.
Mahubiri mengi na vitabu vingi na vitu kama vile, alijiami maneno ya Mungu akaweka moyoni.
She armed herself with all of it. That means she has cultivated all that into spirit.
Amekuza neno moyoni mwake likawa roho.
Therefore, all that is Ready to come out from the heart.
Akiba yote ile ndio akienda kuhubiri inatokanga tu.
If you cannot cultivate it into spirit, you cannot receive it.
Kama haujapanda mbegu za neno moyoni, itatoka ikiwa nini?
It leaves, it stays only in your brain.
Inabakia kwenye akili, akili haibeangi kitu.
Anything that is cultivated in your heart can come out by the voice of the Holy Spirit.
Ukikuza moyoni itatoka na sauti ya Roho Mtakatifu.
When I prepare a sermon, I pray for it.
Mimi nikitayarisha mahubiri kwanza naomba, alafu kidogo baadaye nasikia kifungu kimeingia kwenye akili yangu na moyoni, naanza kuombea hicho kifungu na nitahubiri mada gani na ujumbe gani.
Then a little and a passage comes in. And then I continue to pray, thinking about the title and the passage. I start crying out in prayer.
Naanza kuomba kwa sauti na nguvu, lakini sio kuomba tu kwa sauti na nguvu ati nitayarishe mahubiri.
By the way, it's not just crying out all the time to prepare for a sermon. After crying out in prayer for some time, I begin to pray in silence to get inspiration.
Baada ya maombi yale, natulia kwa muda nikitafakari, nikitafakari na ngojea shauri la Roho Mtakatifu.
I mean, with the given title and the passage, I begin to pray in silence to get inspiration.
Nimepewa mada, nimepewa kifungu, nimeomba nipate shauri, alafu nafanya utangulizi na mahubiri yenyewe na tamati yake.
Then an introduction and body and conclusion come up. Overall outline is formed.
Itaanza kutoka yenyewe tu.
Once I pray in silence about 5 minutes, overall skeleton is coming, and soon after, flash is coming.
Nikiomba kwa unyamavu leo tafakari kama dakika 5, napata kiwiliwili chote cha mahubiri, alafu na mwili wake, yani mifano, mifano, mifano inaanza kuja, kuja, kuja.
I mean, examples and parables are coming. For me,
Kwangu mimi
just 1 minute is enough for meditation.
dakika moja inanitosha ya tafakari.
With the given title and passage, just 1 minute is enough.
Nikipewa mada tu na kifungu cha Biblia, dakika moja inanitosha.
It doesn't take long.
Haitachukua muda mrefu.
Well, for you, however, if you are not used to it, meditate on it about 5 or 10 minutes.
Wewe labda kama hujazoea mambo kama hii inaweza kuchukua muda mrefu, dakika 5, dakika 10, ukitengeneza utangulizi na mahubiri yenyewe na tamati yake.
Then an introduction, body, and conclusion will come up. That's it. You cannot do the same way that I do from beginning.
Hauwezi ukafanya kama mimi, hapana.
Then what to do?
Unafaa ufanye nini?
Meditate on it once again.
Tafakari tena.
In doing so, the contents become rich.
Endelea, ndio kwamba uzidi kuboresha mahubiri yale, na ndio mifano mifano ikuwe inatokelezea.
In other words, the more you meditate, the more examples and parables will come up. If you are still not confident, meditate on it again.
Na kama unaona hauna hakika ujumbe ule, enda tafakari ya 3, haitachukua muda mrefu.
And it doesn't take long. I'm not saying you don't need to do it 3 times on the same day.
Mimi sisemi kwamba ati usifanye mara tatu, hapana.
If you do it once a day, then you can do it again tomorrow.
Unaweza fanya tafakari moja siku moja hivi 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 hivi.
This way, you are going to get clearer inspiration coming because you've done that already.
Utazoea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu juu umeshajizoeza kufanya vile, kusikiliza sauti ile, na utangulizi na kiwiliwili chenyewe na tamati yake zitatokea vizuri.
The introduction, body, conclusion, plus more contents will come up by inspiration. But you don't need to try to memorize.
Na hauhitaji kumemorize vitu sana.
If you are still, not confident enough, do it again.
Unaona, kitu ni kama hauna hakika rudia.
You can do it 3 times or 4 times, but I've never done more than 3 times.
Kama huna hakika rudia hata mara 3 hata mara 4, lakini mimi sijaipitisha mara 3.
3 times is kind of, too much, I guess.
Mara 3 kwangu inakuwa ni kama tu zaidi ya kawaida.
Or otherwise it is.
Mara moja mbili inanitosha.
Well, but nowadays it's not like that.
Mimi siku hizi sio hivyo.
Just once is enough.
Mara moja nimemaliza.
1 or 2 minutes meditation is enough.
Dakika moja, dakika 2 ya tafakari nimepata kila kitu kwa haraka ile.
It's that quick because inspiration is coming right away.
Juu shauri la Roho Mtakatifu linaongezeka.
But nowadays it's not like that. Just once is enough, okay?
Siku hizi hata ni vizuri zaidi, mara moja tu.
Then stand on the altar.
Na nikienda kwenye madhabahu napata shauri lingine, maneno yanatokea.
You have an instruction to start with. Then it's coming out smoothly without stopping.
Utapata uwiano wa maneno yako ikiendelea.
It's done not by your brain power, but by the Holy Spirit.
Hautakuwa nafanya kwa akili, utakuwa nafanya kwa shauri la Roho Mtakatifu, na hata tamati yake itatokea vizuri.
The body and the conclusion are coming out. Here, don't forget to control time.
Ukianza kuongea, chunga ulimi wako.
And new things are coming out along with the things you meditated on.
Juu mapya mapya yanatokea hivi na mambo ulikuwa umeshatafakari.
By inspiration, more examples are coming, and you can add explanations on it.
Kwa shauri lile utapata mifano mingi zaidi. Kwa hivyo unaweza ongezea hapa na pale.
할렐루야.
Hallelujah!
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
CCN과 만민TV, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and Manmin TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력은 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 불어 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라. 지혜여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria,
신종플루를 모든 신종 질병과 변종은 물러가라.
Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them, be cleansed and made well.
깨끗함을 입을지어다. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers, stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다. 눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes, let the deaf come to hear, and let the mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵시고 화기양 물러가라.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
열도 물러가라. 아버지 흉터 나지 않게 역사해 주시기 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자로 살아나게 하여 주옵소서.
Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Bless them to conceive a baby. Father, please give them blessing to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라. 빛이 일어나라.
Let the light shine on them.
아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부할 수 있는 뜨거운 마음과 열정으로 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they may do.
나는 하나님을 만나노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라.
Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings.
한 주간 있으며 되게 역사하여 주옵소서. 아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 우리 주 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.